Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kutoka Ikulu ambayo imetufikia asubuhi hii inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 10 Julai 2020 amemteua Bwana Gabriel Pasco Walata kuwa wakili mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Malata alikuwa naibu wakili mkuu wa serikali na anachukua nafasi ya Dr. Julius Clement Mashamba. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Boniface Luhende kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Luhende alikuwa mwadhiri katika Shule Kuu ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Bwana Gabriel Pasco Malata ambaye ameteuliwa kuwa wakili mkuu wa serikali. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo tarehe 10 Julai 2020. Hii ni taarifa ambayo imesainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino, hii leo Julai 10, 2020. Lakini mapema hiyo jana usiku pia Rais Magufuli alitoa taarifa nyingine ya uteuzi, ambapo taarifa iliyotolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, ilieleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tarehe 9 Julai 2020 amefanya uteuzi wa mkuu wa wilaya mmoja na mkurugenzi mtendaji mmoja kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli alimteua kamishna msaidizi wa polisi Advera John Bulimba kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Advera John Bulimba alikuwa kamanda wa kikosi cha polisi Tazara na anachukua nafasi ya Bwana Godfrey William Ngupula. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli akamteua Bwana Solomon Isaac Shati kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Solomon Isaac Shati alikuwa afisa mipango wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe mkoani Katavi na anachukua nafasi ya Bwana Bryson Paul Kibasa. Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Captain George Haruma Mkuchika, kwa mamlaka aliyokasimiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya wawili kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Bwana Omari Mwanga kuwa katibu tawala wa wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi. Bwana Omari Mwanga anachukua nafasi ya Bi Husna Juma Sekiboko. Pili, akamemteua Bwana Saitoti Zelote Steven kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mbeya mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Saitoti Zelote Steven alikuwa afisa tarafa wilaya ya Mbulu katika mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Hassan M Mkwawa. Uteuzi wa viongozi hao ulianza kwa sababu alitoa usiku wa kuamkia leo, kwa hivyo ilikuwa ni tarehe 9 Julai 2020. Hizo ni taarifa mbili bwana ambazo zimetoka Ikulu ndani ya masaa machache tu. Masaa 9 yaliyopita, kwa maana ya usiku wa kuamkia leo, ilitolewa taarifa hiyo ya uteuzi wa DC, Dedi pamoja na DAS, lakini dakika kama 19 tu zilizopita Rais Magufuli ameshafanya uteuzi wa wakili wa serikali na naibu wakili mkuu wa serikali. Aidha, hiyo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mambo mawili makubwa pale mjini Dodoma. Moja, aliongoza kikao cha kamati kuu cha CCM, lakini pili alitembelea msibani kwa mzee Job Lusinde ambaye ni miongoni mwa wanasiasa wakubwa nchini aliyefariki dunia.
Poleni na msiba. Mungu awabariki sana, mkawe imara, mkamtangulize Mungu. Mbukweni wagogo bose mwasinduka mkoliachi Irende, mbona hamjalitaja?
Awali ute Wambogachi,
Ningeuliza mbogachi.
Wambogachi, ndio watakwambia Irene.
Jamani, poleni sana watani zangu wagogo, Mungu awakasimamie. Tukaendelee kumwombea huyu baba ambaye ametangulia mbele ya haki. Alifanya kazi kubwa sana katika taifa hili. Amelitumikia vizuri sana katika kipindi chake cha uhai wake. Tulimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Alikotangulia kule, nina uhakika ametangulia kwa sababu kazi kubwa Ameitimiza. Alifanya kazi yake kubwa. Tuendelee kumwombea na sisi tuendelee pia kujiombea kwa sababu bado kuna zamu yetu. Mungu akawabariki sana, akawafariji, akawape nguvu. Jamani, habari za asubuhi.
Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Magufuli na Shein, wajenga nchi. Mangula na Bashiru, wajenga nchi. Kamati kuu, sisi sote wajenga nchi. O, chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Roho ya marehemu Balozi mstaafu Job Lusinde ipumzike kwa amani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.